Serikali imebaini kuwa idadi kubwa ya wanafunzi walioomba mikopo kupitia Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu nchini wameandika na kujaza taarifa za udanganyifu katika fomu zao za maombi. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Simon Msanjila amesema serikali imeanza uhakiki kwa kupitia fomu zote zilizowasilishwa katika bodi hiyo na kueleza kuwa atakayebainika kuwa amejaza taarifa zisizo sahihi lazima afikishwe katika vyombo vya sheria. Kutoka Mbeya, Hosea Cheo na maelezo ya kina.
Ni mahafali ya nne ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya. Wanafunzi zaidi ya 800 wamehitimu kozi mbalimbali zikiwemo uhandisi, usanifu wa majengo, umeme na tehama.
Hii shahada ambayo tumepata ni kitu cha kujivunia kwa kweli. Ni safari ilikuwa ndefu sana na ngumu.
Ilikuwa ni changamoto mno, na kwa kweli nashukuru Mungu kufikia kwenye hatua hii, na nina furaha sana kwa kumaliza kwa graduate salama bila kupata saku wala disco.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Simon Msanjila amekuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya nne, huku akizungumzia juu ya idadi ya wanafunzi ya elimu ya juu kukosa mikopo ya Bodi ya Mikopo nchini.
Siku hizi kuna changamoto kwamba kila mwanafunzi akipata udahili, yeye definition yake na yeye anatoka familia maskini. Sasa sijui kama hilo ni kweli, lakini tuelewe tu kwamba kuna vigezo vilivyowekwa vinavyopima ni nani apate mikopo hiyo, na vigezo vimewekwa na serikali kupitia Loan Board. Changamoto nyingine ni kwamba waombaji wengine, sio wote, baadhi wanatoa taarifa zisizo sahihi, wanawasilisha dokumenti za kuombea mikopo za kufoji na vinginevyo hivyo. Serikali imeanza kufanya uhakiki wa fomu zote zilizotumika kwenye maombi, na wale watakaogundulika walitumia taarifa za uongo, sheria itachukua mkondo wake.
Pia Profesa Msanjila amesema serikali inaendelea na uchunguzi wa kina juu ya vyuo vya elimu ya juu ambavyo vinatoa elimu bila kuwa na vigezo, jambo ambalo elimu Tanzania inakosa ushindani duniani.
Hatutaruhusu vyuo kujitengenezea viwango vyake vya udahili ambavyo haviwezi kutumika sehemu nyingine.
Chuo cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya ni miongoni mwa vyuo nchini vinavyotegemewa na taifa katika kuandaa wanafunzi kuingia kwenye ushindani wa viwanda, na tayari idadi ya wanasayansi na wahandisi imezidi kuongezeka, hasa wahitimu wa jinsia ya kike.
Katika wahitimu hao 804, wahitimu wa kike ni 187 ambao ni sawa na asilimia 23.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.